Pale. Nyinyi mnanisikia watu wa Vihiga, si ndio? Unaenda hapo unatibiwa, unaenda nyumbani. Hiyo, that is what universal health coverage means. Ile mambo ingine ambayo sasa kutoka hapo ukilazwa, mliniona juzi tumesema wale wananchi wa chini kabisa ambao hawawezi kulipa chochote, sisi kama serikali ya Kenya tumetoa pesa 3.7 billion ya kulipia hawa. Na mliniona juzi wananchi milioni 2 na laki 2, 2.2 million Kenyans who cannot afford to pay because they are vulnerable. The government of Kenya is going to pay for you. Na wewe pia unaweza kwenda hospitali ukatibiwa, uende nyumbani, hata kama umelala hospitali gani ama umelala hospitali gani, wewe utamaliza maneno ya hospitali and we are going to pay for you. Nyinyi mnanielewa? Hii Vihiga in the last one year, governor yuko hapo, private hospitals are here, mission hospitals are here. In the last one year tumelipia wananchi shilingi milioni 600 in Vihiga County alone kwa mambo ya matibabu, kwa PHC na kwa SHIF. Public hospitals, private hospitals, mission hospitals. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa taifa letu la Kenya, mambo ya afya ni ya muhimu sana. Mumesikia kiongozi wetu anasema Yesu aliwaponya watu bila ya kujenga hospitali, lakini kwa sababu sisi sio Yesu, lazima tujenge hospitali na tuweke madawa, ama namna gani jameni? Lakini kazi ni ile ile na muanzishi ni yule yule. Hii mambo yote hii ya matibabu iko kwa Biblia. Huyu viongozi wetu hapa wa dini wametuambia Yesu aliponya watu. That is what they have told us. Ama namna gani? Si huyo ndio daktari wa kwanza? Sisi ndio wa kufuatilia. Ama mnasemaje watu wa PAG? Tunaelewana? Nyinyi mtapingana na Yesu? Kama mnapingana na Yesu mnafanya nini kwa kanisa hapa? Tunaelewana jameni? So that is what we must do. Na mimi nataka niombe viongozi. Mimi nilileta sheria because I made a commitment to the people of Kenya. Nilileta sheria kwa sababu tumesumbuka miaka nyingi. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Story, fitina tu, kuna kitu. In fact, let me tell you, the good people of Vihiga and PAG and Kenya. It is us as leaders. Sisi kama viongozi ndio tumeangusha taifa letu la Kenya. Kenya should not be a third world country. We are squarely responsible for where Kenya is today when others have left. And we cannot continue. Mimi nimesema liwe liwalo. Hii Kenya lazima tuibadilishe. Hatuwezi kuendelea vile tumekuwa miaka hii yote. Ama nyinyi wa Kenya mnasema tuendelee vile mambo hii imeendelea miaka yote? Kuongea tu, hakuna kitu inafanyika. Sijui kama tunaelewana. Vile vile mimi niko hapa Vihiga kwa sababu kupanga ajira ya vijana wetu ni ya muhimu sana. Vijana hoye! Mimi nataka niseme kupanga ajira ya vijana is a very important thing. Na kupanga ajira ya vijana lazima kuwe na taratibu, kuwe na mpango. You must have a plan. You must have a.